Bondia Anthony Joshua anaweza kutandika gloves zake na kuacha masumbwe kulipwa iwapo atapoteza mchezo wake wa marudiano unaotazamiwa kwa hamu kuchezeka dhidi ya Oleksandr Usyk. Nawe amesema na bingwa wa zamani wa ngumi kutoka Uingereza David Haye. Anthony Joshua mwenye umri wa miaka 32 alishuka katika mchezo wa ngumi baada ya kupoteza mataji yake ya WBA, WBO pamoja na IBF Septemba mwaka jana, lakini Agosti 2020 ana fursa ya kulipiza kisasi, kwani mabondia hao wawili watapigana kwa mara nyingine tena, wakati huu pambano lao likifanyika nchini Saudi Arabia, Uarabuni. Pambano hilo litakuwa ni pambano la 12 mfululizo kwa Anthony Joshua la taji la dunia baada ya kutoa mkanda wa IBF kwa ushindi dhidi ya Charles Martin mwaka 2016, ikiwa ni mara yake ya 16 kutoka nje ya uwanja. Bingwa wa zamani wa ngumi wa Uingereza David Haye anaamini Muingereza huyo huenda anaweza kustaafu mara baada ya pambano hilo ikiwa atapoteza, na kusisitiza kwamba Oleksandr Usyk ana sifa ya kuchukua mataji ya uzito wa juu na ana nafasi ya kushinda katika pambano hilo. Sina uhakika Anthony Joshua ataendelea kuwa katika mchezo huu, kwani atatambua kuwa yeye si bora, alisema David Haye, bingwa wa zamani wa Uingereza, na kuendelea kusema kwamba kwa sasa anaamini ana uwezo wa kumshinda Usyk na nadhani ana uwezo wa kimwili. Anachohitaji kufanya ni kujirekebisha kimbinu na uwezo ili aweze kumshinda Usyk. Tunatumai timu yake itampa maelekezo sahihi na anaweza kwenda huko na kutimiza kile ambacho wengi wetu tunaamini kuwa anakiweza. Bondia Anthony Joshua amefanya mabadiliko makubwa katika timu yake kabla ya mechi ya marudiano, akimleta kocha Robert Garcia, na inaaminika kuwepo kwa kocha huyo Garcia kunaweza kumuongezea morali Anthony Joshua. Lakini haya anaamini Joshua hawezi kufanya vibaya katika mechi ya marudiano, akisisitiza kuwa amefanya maamuzi sahihi ya kumchagua kocha Garcia. Nini mtazamo wako juu ya maoni haya ya bingwa wa zamani wa ngumi kutoka huko Uingereza? Namzungumzia David Haye ambaye anasema kwamba anaamini Anthony Joshua anaweza kutandika gloves zake na kuondoka katika ulimwengu wa ngumi kama professional iwapo atapoteza mchezo wake wa marudiano dhidi ya Oleksandr Usyk. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.